Bahati Bukuku. Huyu ni miongoni mwa waimbaji wakongwe zaidi wa nyimbo za Injili au gospel. Alizaliwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 1981 huko Songwe jijini Mbeya. Miongoni mwa nyimbo zake zilizofanya vizuri sana na kumtambulisha msanii huyu East Africa na katika maeneo mengine mengi sana barani Afrika ni kama vile Dunia Haina Huruma, Songa Mbele, Maamuzi Yako na zingine nyingi sana. Pia mwimbaji huyu amewahi onekana katika filamu mbili ambazo ni Niko Studio na Teke la Mama. Kwa mujibu wa taarifa za ndani sana, inadaiwa kuwa Bahati Bukuku alisoma katika shule ya Muungano Primary School iliyoko jijini Mbeya. Baada ya kumaliza alifanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Meta Secondary School. Na baada ya kumaliza hakufanikiwa kufaulu mtihani wa form 4. Hivyo ikambidi atoke Mbeya na kwenda jijini Dar es Salaam kwa ndugu yake ili aweze kwenda kulisiti mtihani wa form 4 huko. Lakini akiwa jijini Dar es Salaam alifanikiwa kukutana na huyo ambaye alikuja kuwa ni mume wake hapo baadaye. Na mtu huyo inaelezwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Hivyo baada ya Bahati Bukuku kuonyesha kuwa na kipaji cha kuimba, ndipo ambapo mume wake huyu akaamua kuanza kumsapoti na ndo akawa meneja wake wa kwanza. Baada ya hapo Bahati Bukuku alifanikiwa kurekodi albamu yake ya kwanza iliyoitwa Yashinde Mapito. Albamu hii ilipata umaarufu mkubwa sana na ikamtambulisha Bahati Bukuku katika maeneo mengi sana nchini Tanzania na East Africa nzima. Baada ya hapo akatoa albamu yake ya pili na ndipo ambapo akafunga ndoa na mume wake huyu. Katika mahojiano mengi sana ambayo amewahi kufanyiwa mwimbaji huyu, amekuwa akieleza kuwa chanzo cha ndoa yake kuvunjika kati yake yeye na mume wake ni kuwa kila alipozaa mtoto basi mtoto huyo alifariki dunia. Ndipo ambapo ndugu wa mume wake wakamshauri ndugu yao kuwa aachane na mwanamke huyo, na mume wake akafuata ushauri huo, ndipo ambapo akamwacha Bahati Bukuku na akaoa mwanamke mwingine. Hebu tumsikilize kidogo Bahati Bukuku.
Nilikuwa nazaa watoto wanakufa.
Okay.
Mimba inaporomoka, watoto wanakufa.
Uh-huh.
Sasa yeye ni kwamba hakuwa tayari kuvumilia, nadhani hivyo hayo mapito.
Mm.
Sasa unajua mtu ukiwa na tatizo, yani ukiwa kwenye jaribu fulani unakutana na washauri. Pia mbona kwani usijaribu huko?
Mm. Mm.
Kwani usijaribu hivi? Sasa hivyo vitu kidogo vilichefua hali ya hewa.
Mm.
Nikimwambia mama, mama mume wangu ni hivi na hivi, mama hivi na hivi, mama ananiambia hata na mimi na babako ni hivyo hivyo. Kuna wakati najisikia au nijiue tu au ni yani, wakati nikiwa na mimba nilienda pale nijitupe ili lori lisinigonge.
Mm.
Mimi hapa nimewahi kufanya hilo tukio, lakini wale watu wakanitoa pembeni.
Wanakukwepa. Walikufuata wakakuweka pembeni.
Kunitoa pembeni nikazimia,
Mm.
nikajikuta niko hospitali, nikajifungua.
Mm. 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 Mm.
Nilipojifungua mtoto akakaa kidogo akafa.
Mm.
Alipokufa mume wangu alikuja msibani.
Mm.
Alikuja msibani kama msiba wa jirani yani. Kwanza mtoto akiwa anaumwa hospitali yuko kwenye mashine. Nikampigia simu nikamwambia mtoto anaumwa sana.
Mm.
Naomba uje. Akaniambia hebu naomba nitumie hizo kadi za kliniki. Kwa historia gani mbaya ambayo niko nayo kwake?
Mm. Mm.
Mume wangu ananiambia kalete kadi ya kliniki. Mtoto anaumwa yuko kwenye mashine. Mtoto akafa. Nampigia simu jamaa hapokei, hafanyi nini. Kumbuka kwanza hapo sasa gari sina, maana gari ziko zote kule kwa mheshimiwa, mimi sina na ya sasa namna ya kuondoka na maiti hairuhusiwi kusafiri nayo kwenye basi.
Mm. Umeziacha zote. Uliondoka wewe kama ulivyo. Huwezi kusafiri nayo kwa.
Sasa ili tusafiri kirahisi, tu nani
Mm?
ni tena napanga mwenyewe, sio anapanga wale, napanga mimi.
Ujasiri mwenyewe umevaa ujasiri.
Nikamwambia nyinyi mtaondoka na mtoto, nyinyi wakina mama. Afu mimi na mablaza zangu huku nje.
Mm.
Huku sisi tunakuja na gari nyingine.
Mm.
Mimi hata nikizibi, yani hata kama nikichanganikiwa njiani, hawa mimi siwashindwi, hawa hawanishindwi mimi.
Mm. Wapo. Mm. Mm.
Basi niliondoka na waliondoka wale wa mama. Mtoto amemviringisha, amemweka vizuri kama mtoto amelala na taulo, kila kitu, wanaondoka. Mimi nikapanda gari nyingine na wale kaka zangu.
Tutaruhusu.
Tulipofika kule, babangu mdogo akampigia simu.
Babako mdogo.
Babangu mdogo akampigia simu mume wangu baada ya kufika nyumbani, akamwambia hii maiti tukuletee kwako au unasemaje?
Baada ya kuwasili nyumbani.
Akasema mzike huko huko, mzike mnapotaka nyie. Baba akasema asante, nilikuwa nasubiri ruksa yako. Baada ya hapo jamaa akaja pale msibani, wale Boni akakaa nyumbani kupokea wageni. Chapanyota akaenda kutafuta sehemu ya kuzika mtoto.
Tabatoko.
Kwa wale ndo akageuka kama baba wa mtoto sasa. Chapa na Boni wakaenda kutafuta sasa sehemu ya kuzika mtoto. Tulipofika makaburini, jamaa akaja. Alipokuja makaburini, yani ni kana kwamba yani kituko, kuna act fulani, kuna vitu alivifanya pale makaburini, yani kana kwamba si unajua kuna ile kutupia udongo wazazi. Jamaa basi alienda pale akiongea na simu.
Namjua.
Wenzake anamuuliza, pole, tumesikia umefiwa. Jamaa akamwambia sijafiwa. Kafika pale akatupia, usicheze na jaribu la ndoa. Usicheze na jaribu la ndoa. Kuna watu wakiona mtu anapitia wanahisi hapendi ndoa. Kwa binadamu mwenye akili timamu hakuna mtu ambaye hapendi mahusiano yake.
Ndio.
Ili mradi hakutafutiwa, alijitafutia mwenyewe.
Ndio.
Hakuna mtu anatamani stress za ndoa. Ila adui anajua chanzo cha baraka, ndoa ikiwa na amani inaleta baraka.
Anajua.
Na ili baraka iondoke kwenye familia lazima ndoa iharibike. Kwa hiyo adui anaipiga ndoa kwa sababu pakiwa pana ndoa pana huduma yenye amani. Pana huduma inayokuwa kwa kasi. Ndoa yoyote yenye furaha, hata watoto wanaozaliwa humu wanakuwa na akili timamu.
Siku zote. Ile amani ya uwepo tu, amani.
Uwepo wa amani unatengeneza watoto kusoma vizuri, watoto kuwa na afya nzuri. Unajua sasa hivi tumejikuta kuna wimbi la ushoga. Wimbi la ushoga limetokana pia kwa sababu ya matatizo ya ndoa. Mama unaondoka, umeacha mtoto. Mtoto huko nyuma anakosa usimamizi. Maana baba anarudi jioni. Mtoto umemwacha na baba, umetoroka. Unarudi jioni, mtoto huko mchana amekosa chakula, anakutana na mtu anamwambia chukua 500 hii. Au anamnunulia vichipsi, anamharibu mtoto. Natamani tu mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, kama Mungu angeachilia neema kwako, simama tu na Mungu, kumbatia watoto wako.